Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na leo tunajifunza zaka. Kwa kweli ni mlolongo mzuri kabisa ambao wote unaambatana katika mwezi huu ambao tunaofungulia. Watukufu wa Islam, mimi nitakuwa sina mengi wa kusema, bali nasema sabakaka biha Ukasha. Sabakaka biha au sabakani biha Ukasha. Hadha huwa al-asah. Ala kuli hali, mwenzangu alionitangulia, mimi ni mjazilizaji na ndio maana lazima nifungulie ili mjue kwamba bwana imekuja kujazilizia, na mtu akujazilizia anaweza akakanyaga pale pale au akazidisha. Kwa hivyo maudhui ya zaka ni muhimu kama ilivyo maudhui ya siyam, kama ilivyo maudhui ya zaka ilivyokuwa maudhui ya swala na hija. Lakini kila kimoja kinapishana daraja zake. Uislamu unamwandalia, unamweka tayari, anamkubali Mungu. Akishamkubali Mungu, anakuja sasa kukutana vitu ambavyo vinadhihirisha Uislamu wake: swala, funga na zaka. Sasa Uislamu wetu ili ukawe sawa, tuhakikishe jamii yetu inatoa kipengele cha zaka, kama tulivyokuwa tayari kumuitikia Mungu katika funga, kujiziwia vihondohondo, vitamu, mwili, mpaka tukasema kwamba ilikuwa inawajibika kuna mwezi wa Ramadhani hata na usiku, sijui tusemeaje, sex zetu ziwe zinafunga, ndio ilikuwa hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema usafi mpaka tu akaleta kipengele kingine cha nini? Cha zaka, ambacho kinakuja kumtoharisha Muislamu kuwa sawa sawa, anaweza kumtumikia Mungu kimwili, kimwali na hata kiafya. Nguzo ya Uislamu, nguzo ya zaka ni nguzo nyeti. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ameiambatanisha na swala. Kaiambatanisha na swala kuonesha umuhimu wake. Kama unavyowajibika kusali na ndivyo unavyowajibika kutoa the podium, zaka hii. Na kwa uzito wake ndivyo unakuta hata katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna sahaba mmoja anaitwa Thalaba, japo kwa wengine wanamtoa mtoe sijui na saa nyingine ilikuwa kisa kama hichi hichi tu. Thalaba kama anavyosema alikuwa ni mmoja wapo katika masahaba wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa maskini. Mara kwa mara kija kwa Mtume, niombee, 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 nitajirike, niombee, niombee. Mtume akamwambia aje nini? Na qalilun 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 takfi khairu min kathirin mulghi au mulhi. Akwambia kichache ambacho kinachotosha ni bora zaidi kuliko kingi kinachokupumbaza. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui kama tusema alikuwa mulhamu au vipi, na kwa kweli matokeo yake yaliyokuwa ni kama hivyo. Akamwambia kwamba ukisubiri kwenye hali yako ulionayo ya kichache ni bora zaidi kupata kingi ambacho kinachokupumbaza. Basi anaingia anatoka, ud'u li, ud'u, ud'u, ud'u li. Na nyinyi mnajua dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mustajabu. Akamuomba, Mwenyezi Mungu bariki lahu fi ghani fi ghunaima. Mwenyezi Mungu mbarikie kwenye vikondoo kondoo vyake hivyo alikuwa anafuga. Basi akafuga ifaswara kitwana. Alikuwa ni kama ni zizi, akawa ikapanuka panuka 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 ikawa mamilioni. Sasa ikawa hata akienda kufunga asubuhi kule kwenye pasture, yani malishoni kule, anarudi saa 12 jioni. Sala akaacha kufunga, si mali jamali hiyo. Mali. Sala akawa tena hata anapuuzia, anafunga anafunga anafunga. Basi kafika mpaka kwenye kipindi cha wakati wa zaka, Mtume akamtuma mmoja wapo maswahaba, nendeni kwa bwana Thalaba alete zaka yake hapa. Akawa na sita sita, nitaleta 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 nitaleta, mpaka ikawa sababu nuzuli ya al-aya. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna. Naam. Na katika wao wapo ambao walimwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba akitupa chochote katika fadhila. Kwa hivyo mali ambazo tulizonazo hizi ni fadhila. Mungu anamtunuku amtakaye. Na kama atakuwa amekutunuku basi ujue kuna haki za Mungu. Moja katika hizo haki ni zaka, wewe unaziangalia. Lakini sasa huyu bwana alivyomwahidi kwamba Mwenyezi Mungu akimpa nani Thalaba huyu akimpa mali hivyo basi atakuwa miongoni mwenye kutoa sadaka. Na neno sadaka hapa ni pana, na mimi kwa vile maudhui naona ni muda wetu mfupi. Neno sadaka utakuta Uislamu nimeutaja kwenye zaka nimekuja sadaka, sadaka. Lakini ayanatu wa sunna Au kama vile wanasema khudhu min na alladhina yaknizuna dhahaba wal fidda, lakini ukisema yaknizuna utakuta neno pana haliingii kwenye sadaka. Wengi tunaposema sadaka tunakusudia sadaka ya khiari, na hii inaonyesha sura nyingine kwamba mwanadamu ni mgumu wa utoaji hata kwenye hiari. Ndio Mungu akataamua kwamba toa tupangie zaka hii kadha vitu fulani kama alivyoainisha shekhe, mbuzi, kondoo na nini, ili mambo yende sawa. Sasa Mwenyezi Mungu pamoja na hivyo katupatia asilimia ndogo tu, asilimia 40 au vimbuzi vikianzia kadha kadha kadha, kiwango kidogo, ili kuonyesha kwamba Muislamu hata kama atazembea katika kutoa sadaka za hiari, basi ajue kwamba kuna zaka ya wajibu ambayo inawajibika yeye kumweka tayari. Sasa huyu bwana huyu baada kuchukua ahadi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hiyo akawacha kutoa. Mwenyezi Mungu anamalizia faaqabahum nifaqan ila yaumi yalqawnahu. Ndio uzito huo. Mwenyezi Mungu akatia chapa tena, walislamu yuhibbu wa tamim. Hakutajwa bwana Thalaba hapa kwa jina, bali kadhia ilikuwa hapa nasema al-ibra bi umumi lafdhi walaysa bi khususi sababi, kuonesha kwamba japokuwa aya hili iteremka kwake na sisi wote inatugonga. Kwa hivyo tumche Mwenyezi Mungu katika nguzo hii. Basi Mwenyezi Mungu akatia chapa katika moyo wake ya ubakhili mpaka siku atakutana naye. Sumona uzito. Na kweli haya mawakifu haya muathira kweli. Kwenye kipindi cha Abubakari radhiyallahu anhu, baada ya mtume kutawafu huyo miaka kipindi cha Abubakari miaka 2 na miezi 4, huyu bwana akawa anaingia kwa Abubakari na kutoka, khudhu minni sadaqa, khudhu minni sadaqa, kaifa akhudhuha wa qad abaha Rasulullah. Mnaona uzito huo? Kaifa akhudhuha wa qad abaha kanahu yaftaha baba suali. Subhanallah. Anasema vipi mimi nitaweza kuipokea na alikuwa mtume wa Mungu mwenyewe ameikatai. Sasa kwa hivyo hatujui wengine miongoni mwetu tena hivyo. Alafu tena kwa kutia uzito wa zaka, jamani, zaka ni uchafu. Ni shekhe wangu alisema kwamba wengi sengine wanaacha kutoa zaka kwa sababu ya jahali. Kwa sababu ya jahali, na hapa jahali maana kwamba hawajui wanachokifanya ni nini. Kama ungekuwa unajua tunu, sijui niseme tunu, neema, ubora ambao wanaupata kutokana na hivi vichafu. Uislamu unasema chafu, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apokei nini? Zaka apokei, sadaka apokei, anapokea nini? Hadia. Lianahu madha ausahu alqaumu. Sasa wenzetu unapotoa zaka ni uchafu, unaenda kumbebesha maskini au bebe. Lakini mafuhumu alqasir atasawur, uelewa finyu, unamuona kwamba huyu maskini huyu ndio yeye ndio muhitajia kuliko wewe. Sasa jamii tunataka wanaotoa zaka waelewe kwamba wenyewe ndio wanahitajia zaidi kuliko wanaopokea zaka.
Allahu Akbar.
Wakiwa na wayu, uelewa huu, naona kutakuwa hakuna matatizo kabisa. Kutakuwa hakuna matatizo, watakuwa kipindi kama hicho basi alhamdulillah. Sema saa ingine watafuta, au hata wewe ukienda bwana, nipe hela yangu ile, anasema isubiri ghadan. Ndio wenzetu wanavyoishi. Anapanga program leo, aitamu leo kadha, kama alivyotuainishia shekhe katika uratiba wa Uislamu ambavyo umevyotuelewesha. Alafu na hivyo tena, kama kwa hivyo akifahamu kwamba zaka ni uchafu na nani pesa hizo anazotoa yeye zinamsafisha, kama alivyosema mtoaji, kusafisha mali, kuweka jamii kwenye hali ya usawa. Serikali ya Kiislamu ili iweze kujimudu mambo yake ya ndani na kukontroli mambo yake, lazima kipengele hichi kiwepo, kwa sababu hichi ni katika maswadiri min Islamic resource, nasema maswadiri atharu wa fil Islami, zaka, ghanima, alfai. Sasa hivi ni vyote tumekuwa ala kuli hali sijui. Hata mimi namkumbuka Imamu Shafi radhiyallahu anhu katika mambo yake, utakuta hichi kipengele utakuta ameweka katika mambo ya nini? Ya mirathi, idha ntadhaba baitul mali. Sasa yani Waislamu tunatakiwa tuwe na baitul mali. Na saa nyingine huku kulegalega baitul mali hakuna. Baitul mali kama benki ya Kiislamu au kama alivyosema Sheikh Shahidi, kundi fulani linaandaliwa linakuwa linafuatilia utaratibu ili tuweze kujimudu na kujikomboa katika mambo yetu ya ndani yanayohitajika zaidi. Sasa kwa hivyo Zaka ili mambo yakae sawa ni lazima kipengele cha zaka kiwepo. Alafu tena kipengele cha zaka hichi tusione uzito, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta umaskini na akaleta utajiri ni kupima vyote viwili visuguane. Visuguane. Utajiri, tajiri, je, utajiri wake utamfanya kuwa jeuri na kumdhalilisha maskini? Au maskini naye ataenda kujidhalilisha kwa tajiri, basi na dhalili amtemeko na tajiri amtemeko ozi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta usawa. Kwa maana hivyo hivi ni mitihani Mungu kaiweka, itafika wakati hivi vitu vitaondoka, ambapo ndio wewe wakati wa kutoa zaka sasa huu ngali huu utafika wakati mambo haya hayana muda tena, hamna mlango tena. Ukifanya zuri zuri linakubalika, au ukifanya baya baya linahesabika kuwa ni baya. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi mbalimbali anasema, la yatiyanna ala nasi zamanun yatufu ar-rajulu bi sadaqatihi fala yajidu man ya'khudhuhu. Na wengine kama wanasema katika zama za Masihi Isa, wallahu a'lam. Lakini leo mnaona ulimwengu unavyofungulia. Nani anakubali kuwa maskini? Kila mtu anaamka saa 1 anarudi nyumbani saa 12 kwa kufuta umaskini. Kwa kutaka kufuta umaskini kwa kazi mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu shay'in kad sabakahu almaqadir. Sasa hichi kipengele hichi kuogopa kwamba hii mali ambayo nilionayo kabla wakati huu jua alijazama nitoe, utakuja kufika fulani kipindi fulani unakuja kumpa sadaka, anakuambia leo ungeletea kesho ningekubali, kwa sababu naye amekuwa tajiri kama wewe. Yatufanna bidhahabi fala yajidu dhahabu, tunaona thamani ndio mutakawamul amwali kama wanavyosema. Mabenki yote yawe yanahifadhi utajiri wao kwa mirunzi ya mali, tuseme wana matofali kabisa. Tofali nani saizi kama ya tofali ndio dhahabu inahifadhiwa benki, ndio hivyo. Sasa Muislamu anawajibika ahakikishe nguzo hii anaiweka tayari kabla haijaja siku, na sadaka hivyo hivyo. Na ndivyo utakuta hata kuna hadithi mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nani zaka kwamba haipasi kwa mtu dhu ghina wala muktasab, ambaye mwenye uwezo wa kutafuta na kuchuma vizuri au tajiri kama hivyo. Kwa kweli maudhui yetu ni nzuri. Mimi namalizia tu kwa mwisho, unasema zaka hii kama tutapata alhayat kama alivyosema Sheikh, tukipata kama baitul mali au saa nyingine hata kwa Sheikh au makadhi hawa na muangalie vile vile, hata kama watu wakizorota, mjitahidi kipengele cha kadhi nawe hao wanaangalia vitu kama hivi. Mnaona? Tunasema nani mali, nani kipengele cha zaka hichi ndio ambacho kinaondoa umasikini insaha tabiri, kama alivyozungumza shekhe kule, kwa sababu kiwango ambacho kinachotolewa, shekhe amekuja kusema kuna wengine wazee yuko na miaka 90, familia yake yote iliyoisha. Huyu mzee ukaja mkamilia labda ataishi miaka 5, tunampa hela ya kula miaka 5. Hata serikali itaweze tuionayo jamani hivi. Hatuwezi hela ya miaka 5 akupe wewe, lakini kwa Uislamu unakuta mambo yako tayari haya. Yako tayari. Yako tayari kabisa. Kwa ufupi tu, kwenye kipindi cha Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz wengine wanamuita Khalifatu al-Khamis, wengine wanamuita Khalifatu nini? As-Sadis. Na hii ni kutokana tu na Uislamu ulipofurorishi, sijui nisemeaje. Uislamu ulivyomea na kupendeza ikawa dola. Ikawa dola. Hizi Islamic resources, nasema hizi njia za mapato za Uislamu hizi zilipokuwa zikifanya kazi, mashallah, ilikuwa ni daula muktada. Daula ni nchi ambayo inaigwa na nchi zingine. Kwenye kipindi chake zilikuwa hela zinaingia Baitul Mali mpaka wakwenda kuzichukua na kosekana. Na ndio nikasema kwamba vipengele hivi vikiweka safi, tutakuta maimamu msikitini wanapata mishahara, makadhi mahakamani wanapata mishahara, walimu darasani wanapata disara, kadha wa kadha. Itatusaidia kusadi maudhi wa thaghara. Yani kwenye kipindi chake huku mali ilijaa mpaka akafungulia milango, jamani, ambao hawajaoa hawajachukua hela wakaoe. Zimetoka wapi? Min masadiri alislami. Hakutosheka hivyo, akasema yote ambayo atajikuta kwamba nani mtoto yote ambaye anaozaliwa aje achukue maziwa ya kumnyonyesha mwanawe bure. Min aina? Mina zakawati wa min alfai wa min alghanaim. Basi kwa hivyo na sisi tujitahidi, tunapokuwa tuna sifa ya wenzetu, na sisi tujitahidi yetu yasifiwe.
Na yetu yakisifiwa ni kuweka tayari nyenzo hizi za mukawimatu walislam. Kwa hivyo namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutoa zaka na aimeeshe katika nyoyo zetu kama tunavyotilia muhimu wa kusimamisha sala na kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa ilahuna aqulu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.